Naona wanasema hapana, mzee, endelea, mradi Mungu amekupa nguvu, ndio endelea tu. Ndio sababu navumilia na kuja kwenye hija mbalimbali. Basi jamani, Mungu huyu, hebu tutulie jamani, hebu tutulie, hebu tutulie, tutulie, tutulie. Wenzangu ambao tulisoma nao shule wamepata, waliajiriwa na walinicheka sana kwamba bwana umeacha mshahara ambao ungepata kwenye serikali, unakwenda kwenye kazi ya ukatekista ambayo haina pesa yoyote. Waliajiriwa walipofanya miaka wengine 25, wengine sijui mingapi, wakapewa, wengine basi wakistaafu milioni wengine 2 tangu zamani au ngapi. Lakini sasa walipostaafu milioni zile walikula zilikwisha, mpaka leo wamekuwa wazee, hawana kazi yoyote, wanatembelea fimbo. Milioni zile walikula zilikwisha, lakini mimi nakula upepo. Hebu tutulie, hebu tutulie. Hekima ya Mungu inafanya kazi, hekima ya Mungu inafanya kazi. Makatekista, tumfuate Mungu, tuwe na mizizi, tuwe na mizizi minene, tuwe na mzizi mkubwa wa kwenda chini, tuwe na msingi katika imani yetu, kama nyumba iliyojengwa na sementi na msingi wa sementi, basi Mungu mshahara mbinguni. Tumshukuru Mungu. Mungu atujalie ili tutakapokutana tena Mkuu Petro wetu atakapotukutanisha pamoja na mitume wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba kujua, Mzee Kasanga, ulipanda mlima jana?
Ndio, nilipanda mlima. Wengi makatekista walinionea huruma tulipoondoka hapa, wakasema mzee, wewe hutaweza. Nikasema Mungu atanijalia. Tazama, Yesu aliweka mfano. Ingawa hebu tutulie, hebu tutulie,
Tulie.
hebu tutulie. Yesu alianguka mara ngapi alipobeba msalaba kwenda mlimani? Alianguka mara ngapi? Mara tatu.
Mwache kwanza aongee.
Alitupa mfano ili na sisi na mimi mzee Kasanga, kama nilisema kama nitaanguka mara tatu kule basi. Lakini Mungu alinijalia, nilikwenda kwa jina ya Yesu, nilipanda mlima mpaka pale juu. Basi Mungu atujalie ili tutimize kazi ya Mungu mpaka mwisho wa maisha yetu.